Sajenti hapa P Square fundi. Shamba toka Mwanza nimekuja na huku.
Ndugu yangu.
Ah, kaka Abi.
Vipi? Niambie.
Kama kawaida.
Naona upo. Ndugu yangu umekuwa msanii siku hizi.
Nipo hapa. Hamna bwana, mimi kikaa nikiwa namboleka boleka hivi.
Eh?
Najikuta tu napiga piga majibu.
Unajikuta unalopoka au vipi? Sema nini? Leo katika kuzunguka zunguka kwangu, si unajua zile. Kwa nimekutana na mshangazi mmoja hivi ninavyokuambia kati hapo. Umeelewa? Kwa mara yangu ya kwanza ninatongoza mshangazi kuna nielewa.
Blaza Abi bwana, mambo yako bwana.
Mimi ndio nakwambia.
Kwa mshanga sikakubali ni fresh.
Eh, kama unavyojua video zangu zile huwaga spoi sehemu kama zile. Eh. Unajua. Kwa hiyo mambo yamekaa vizuri. Unajua yule mtoto kanielewa. Umeelewa? Eh, afu lakini sasa ndugu yangu mke wa mtu.
Mke wa mtu? Sikiliza nikwambie kaka yangu. Mimi katika wake za watu hapo sina ushauri. Kwa sababu kabisa familia yetu sisi likitokea majanga tutafanyaje?
Eh, ushaanza sasa mambo yako. Nimekuja kwa furaha kabisa kukuelekeza mdogo wangu. Bwana yeye nimepata mshangazi. Eh bwana, bado ni support, unaniambia oh sijui nini sasa nakuelewa. Eh?
Mke wa mtu sumu kaka.
Sawa, mke wa mtu sumu, lakini chuma ndo kinaliwa na kutu mzee. Hauelewi. Wewe usichokielewa hapo nini hapo ndugu yangu?
Ah, usiseme hivyo kirahisi kwa sababu mimi kwenye akili yangu hainitumi kabisa wewe kuwa na haki za watu. Ndio maana nakwambia kakaangu, wake za watu achana nao. Mara kumbe mshangazi ungekuwa hauna mumewe kweli. Hata mimi mwenyewe ningekuwa naenda pale kidogo naomba omba viela kwa sababu nasikia mimi mshangazi sina kwa na hela.
Ushaanza sasa ndugu yangu naye. Yeye ndio alivyoniambia hivyo, lakini akaniambia kwamba mumewe ndio kusafiri na mwezi huu anatoka. Sijui umeelewa? Mwezi huu anatoka. Eh, kwa kusafiri safiri sasa siku mbili tatu akisafiri mimi sijipigie basi zangu. Lazima nijipigie basi zangu mzee. Mpaka akirudi na clash, unajua zile nakausha kimya, napotezana naye yani.
Haya, kama umeamua sawa, ila mimi bwana mke wa mtu sikushauri. Maana
Sema nishachoka vitu vya 2000 vinazingua. Kwa hiyo kidogo nataka nipoe pale kwa mshangazi.
haya. Nipo bwana hapa nimeboreka kweli, mama hapa namsubiria akirudi na miogo yake leo.
Ah, hiyo mbegu mtakula yenyewe.
Mimi nitaitafuna kama nguruwe.